Tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga. Karibu sana katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Zaidi ya taasisi na asasi za kiraia 5,000 zinazotarajiwa kufutwa baada tu ya kubainika zinatekeleza majukumu yake bila ya kufuata taratibu, huku nyingine zikiwa ni hewa. Ungana na Rachel Chizoza katika taarifa yake inayosomwa na Jackie.
Hivi karibuni Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe aliagiza kufanyika kwa uhakiki wa vyama, taasisi na asasi za kiraia ili kubaini zinazokiuka taratibu za uendeshaji na kuzichukulia hatua. Miongoni mwa taasisi za serikali zilizotakiwa kufanya zoezi hilo ni Mamlaka ya Usajili wa Vizazi na Vifo RITA, ambapo mkurugenzi wa usajili wa mamlaka hiyo Emmy Kalomba ameeleza walichokibaini wakati wa uhakiki.
Na kati ya hizo taasisi 20 tu ndo ziliweza kujibu kutoa sababu. Taasisi 180 hazikuweza kutoa sababu.
Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi nayo imesema kupitia kwa naibu msajili wake Mary Nkomba inatarajia kufuta vyama zaidi ya 3,000.
Uhakiki huu unafanyika kwenye nyaraka tulizonazo ofisini, kwa vile wanapopata vyeti vya usajili huwa wanaelekezwa nini wanapaswa kufanya kwa kila mwaka.
Ripoti hiyo ya uhakiki inakabidhiwa kwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe kwa utekelezaji.
Wizara ya Viwanda, Biashara, Uwekezaji, TAMISEMI na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tutakaa pamoja tukiwa Dodoma kupitia hii taarifa kwa undani, na kuna mapendekezo mengi ya mpaka kubadilisha sheria, tutabadilisha sheria pale inapobidi ili mifumo yetu ya usajili iweze kuongea, iweze kuwasiliana.